Halo Kevo.
Yes.
Vipi Kevo?
Poa poa.
Habari ya Kisii?
Mimi niko fiti.
Uko fresh eh?
Yeah.
Captain Emmanuel Mwashumbe hapa na Chairman Alex Mwakideu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Yes.
SMS yako tumeipata Kevo. Na cheki pale unasema kwamba uko na mrembo anatoka upande wa Oyugis pale vile.
Yeah. Yeah.
Na umesema kwamba ungelipenda apigiwe simu upate kujua anakupenda ama anakuchukia.
Kabisa.
Maanake siku hizi unasema kwamba humuelewi, ashiki simu zako kabisa.
Yeah.
Mrembo kutoka upande wa Oyugis, mlikutana Oyugis ama mlikutana Kisii?
Yo mrembo bado ni kutoka hapa Kisii. Yangu. Lakini sasa hii alienda tu Oyugis.
Oyugis ni kazi anafanya ama?
Hadi siku hizi ananiambiangi tu anatoka anaenda. Lakini ananiambii exact penye anaenda, lakini ananiambia tu naenda kusalimia kitu kama relative alafu nitarudi.
Kwa hivyo Oyugis ni kwa relative.
Sana ananiambia tu hivyo, lakini unajua utaenda tena urudi, aliendanga akarudi. Na tena alienda tena na aliniambia atarudi kama kwenda Disemba hapo.
Kwa hivyo wewe mwenyewe pia hata hujui anafanya nini Oyugis.
Ya, hiyo sasa ndo sasa.
Kwa hivyo huenda hata aendagi Oyugis, anaenda kwingine.
Hiyo la sasa inanishinda, ila sitasema ni hivyo lakini sijui.
Ngori.
Na kwani umekuwa na huyu demu kwa muda gani baba?
Kitu kama around 1 year.
Umekuwa naye 1 year na hujui chochote kumuhusu? Huyu demu wako kweli mwenye hujui chochote kumuhusu?
Demu wangu, lakini hisia kutoka nilikujanga January. Ndio ilikuwanga kitu ya mwisho kabisa.
Kwa hivyo kuanzia Januari hamjaonana?
Tulionana kitu kama last month hapo.
Ndio last mmeonana. Na sasa
unajua hatutafuti waliopotea katika Penzi Mita. Katika Penzi Mita tunataka kujua kama anakupenda demu wako ama anakucheza. Penzi Mita ni ya wapenzi, sio ya kutafuta aliyepotea. Huu ni mpenzi wako ambaye hata we mwenyewe hujui yuko wapi, haujui ni mpenzi wako aje Kevo huyu?
Tushakaa na yeye sana. Kaa tumekaa tu na yeye sana, hiyo sana kaa demu wangu sasa.
Hebu niambiaje Kevo? Niambiaje? Mapenzi yenu yalianzaje? Yalianzia wapi?
Okay, tulipatananga na shule.
Kwa shule, shule gani?
Secondary.
Second. Kwa hivyo mlisoma na yeye?
Yeah, lakini alikuwa tu nyuma yangu.
Okay, mkamaliza shule.
Tukamaliza shule sasa.
Mlipomaliza shule?
Tukarudi home. Kurudi home mimi nikaenda college.
Wapi?
Ni mbali sana kwa Nyamira County.
Nyamira County na yeye?
Baada akabaki tu hapa Kisii.
Kisii.
Yeah.
So mmekuwa mkionana wakati ukitoka college ukirejea Kisii, mmekuwa mkionana?
Tumekuwa tu tukionana.
Niambie, okay, ni demu ashai kuja kukutembelea, ushaenda kumtembelea, mshaenda out, you know?
Bado nikiwa shule alikuwa anakujanga.
Shule?
Alikuwa anakujanga, lakini kurudi tu kufika hii mwaka bado. Bado nikamwambia naenda attachment, hata sasa bado niko hapo attachment. Sasa kutoka hiyo time ndo tujiji kuongea, yani hatuongei vile tulikuwa tunabonga hapo nyuma sana.
So shule amekuwa akija kukutembelea kwako?
Yeye alikuwa ananitembelea.
Analala kwako?
Alikujanga nalala tu siku moja, anaenda ama anatembea tena anarudi.
Hiyo ni Januari this year.
Kutoka hapo nyuma, lakini Januari this year alikujanga mara ya mwisho nyumbani. Sasa kutoka hapo,
Kevo.
Nipigie simu ya.
Mara ya mwisho ulimuona ni Januari mwaka huu? Ni lini?
Ilikuwa mwezi wa tano, mwezi wa tano.
Mwezi wa tano ndo mara ya mwisho ulimuona?
Yeah.
Na umesema sasa hujui yuko wapi?
Lakini ananiambia tu ako Oyugis, lakini sijui specific.
Yeye mwenyewe amekwambia yuko Oyugis.
Yeah.
Muliongea naye mara mwisho lini?
Ilikuwa last week.
Na akakwambia bado yuko Oyugis.
Yeah.
Na last week akikuongelesha, muliongelea nini haswa?
Nikumsalimia tu, nikamuuliza ukoaje, akaniambia ako fiti. Ndo akaniambia bado ako Oyugis, alafu nikamwambia ni sawa tu, na utakuja lini? Akaniambia akiamua ataniambia.
Tufanye hivyo, acha tu Kevo ajue kama anapendwa ama hapendwi.
Huyu ni demu wako Kevo?
Yeye mwenyewe pia haeleweki.
Kabisa.
Wacha tu.
Wewe una miaka mingapi?
22.
Na yeye?
19.
19. Na mmekuwa naye kwa muda gani?
Kama 1 year.
Hizi stori zenu Kevo ni sawa tu, acha tumtafute. Anaitwa nani ati?
Janet.
Janet.
Yeah.
Ah, Janet ndo anakumisha kichwa msichana wa 19 years.
Yaani
Haya, shikilia simu yako tumtafute Janet.
hii ya Kevo connect haieleweki.
Hakuna kitu hapa.
19 years.
Ni marafiki alafu anafikiri ni mpenzi. Wale watu wasilale.
Hello.
Eh.
Janet.
Eh.
Habari ya asubuhi mami.
Eh.
Uko salama?
Eh.
Uko upande gani mam?
Niko Kisii.
Uko Kisii eh?
Eh.
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu.
Eh. Eh.
Tunakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Eh.
So sisi tuko na ujumbe wako.
Eh.
Kuna jamaa ametuma SMS hapa hivi anaitwa John.
Anaitwa John.
Anaitwa John eh?
Eh.
Amesema tukwambie tangu apatane na wewe moyo wake unapata raha sana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwa ufupi anakupenda sana na angelipenda haya mapenzi yenu muyachukue mpaka viwango vya juu zaidi.
Mm. Mhm.
Na akamaliza kusema kwamba please Mwashumbe and Mwakideu, tell Janet I love her so much, it is John.
Mm.
Kwa hivyo unapendwa mama. Yes, huyu boyfriend yako anakupenda.
Sasa huyo John ndio mgani?
Amesema ni chali yako.
Kutoka wapi?
Kisii? Johnny.
Na mimi simfahamu.
John.
Haumfahamu Johnny?
Hapana.
Hauongei na mtu anaitwa Johnny?
Sijaongea na mtu mwenye anaitwa John.
Hauna boyfriend anaitwa John?
Hai, kwa Kisii.
Ama ni kama amechange jina.
Oh, kwani wake nani?
Kwani jina lake wewe unamuita aje boyfriend wake kwani?
Mimi na kwa kusema kweli mimi sijaongea na mtu mwenye anaitwa John.
We kwani wako unamuita aje?
Inaweza kuwa maybe ametumia.
Jesse.
Anaitwa nani?
Unamuita Jesse?
Wake ni Jesse.
Sio huyo Jesse John?
Ah, John huyo mimi simfahamu.
Ye ni Jesse nani?
Amfahamu kwa
Anaitwa Kevin.
Kevin.
Kevin, Jesse, which is which?
Yeah.
Kevin nani?
Yeah.
Kevin nani?
Kevin Oro.
Kevin Olo.
Yeah.
Yeye yuko Kisii pia?
Mm.
Jesse nani mam?
Yeah.
Jesse, umesema Jesse. Mara kwanza umesema Jesse.
Hapana, nilisema Kevin.
Ai jamani, kwani sijui tofauti ya Jesse na Kevin?
Nilisema Kevin.
No, inaruhusiwa ama uko na wawili, mmoja anaitwa Jesse na mwingine anaitwa Kevin.
Hapana.
Oh. Ai, hapana. Kuna unaweza kosea kweli Kevin na Jesse?
Sikusema Jesse.
Ah, ulisema Kevin eh?
Eh.
Wa, hata mimi nilisikia Jesse mara ya kwanza, but ni sawa. So huyu Kevin umekaa naye muda gani?
Around for 3 years.
Umekaa na Kevin 3 years.
Yeah.
Ah. Kwani una miaka mingapi my dear?
20.
20.
Yeah.
So umekaa na Kevin tangu we 17 eh?
Eh.
Haya.
Songo eh.
Sawa, Kevin.
Yes.
Ongea na mrembo wako.
Ah, ile janti.
Yeah.
Ukoaje?
Niko poa.
Ah, vile tu nimeamua tu leo nisikie tu sauti yako, nijue kama unanipenda ama unanicheza.
Ah.
Ya, lakini nimesikia saa kama unanipenda. Saa utatoka Oyugis lini sasa?
Next month.
Sawa.
Okay. Kwa hivyo ni sawa, Kevin uko sawa eh?
Ya,
Ndio mtoto wako huyo eh?
kabisa.
Lakini it's okay. Amesema anakuja Kisii.
Ya, anakuja, anatoka Oyugis akuja Kisii.
Please have a serious talk eh?
Ya.
We Kevin, si alisema yuko Kisii mara ya kwanza?
Have a serious talk.
Mimi ndo niko Kisii.
Hata yeye amesema yuko Kisii.
Tumemuuliza yeye akasema yuko Kisii.
Alisema ako Kisii.
Kwani hukusikia? Janet, si umetuambia uko Kisii wewe?
Yeah. But ni mimi ni nakuanga Kisii but nilitoka huko juu.
Tumekuuliza, Mwashumbe amekuuliza uko wapi ukasema Kisii. Ama
Ni vile tu nilisahau.
Ulisahau?
ulisahau mali huko?
Ah.
Ni vile tu ulisahau tu kaita Kevo Jesse badala ya Kevo.
Haya, sawa, unasahau mambo mengi.
Hiyo.
Kevo?
Sikumuita Jesse.
Yes.
Eh? Ni sawa sawa. We umeamua aje? Mambo ni mangapi?
Matatu.
Ya kwanza,
Ya kwanza,
Ananipenda,
ya pili,
la pili,
ananijali,
ya tatu.
la tatu.
anichukia.
Ndio umeamua hivyo eh?
Yeah.
Haya, sawa, hiyo umejiamulia mwenyewe.
Sawa.
Ni sawa.
Sawa.
Bro, wacha ubendezo eh? Wacha ubendezo.
Sawa.
Ni sawa.
Okay.
Ndo penzi mita.